Khalid kwenda kucheza Singida Black Stars sio issue. Nafikiri stori kubwa ilikuwa ni Aucho anaenda wapi, na ameonekana yuko Singida Black Stars. Kwangu mimi naamini ni sehemu ambayo yeye anaweza bado akaenda kuifanya kama sehemu yake ya kumalizia kucheza, kwa sababu ukiangalia kama ulikuwa unaitafuta climax ya Khalid, basi amekuja kuimalizia Young Africans kwenye kipindi cha miaka 4 alichokaa. Unaona ni mchezaji ambaye alileta impact kubwa kwenye timu ya Yanga, na ndio maana mpaka wakati anaondoka bado kwa kuna mvutano, baadhi ya mashabiki wanaona Khalid Aucho imetosha sasa aende, baadhi ya mashabiki waliona Khalid Aucho bado anastahili kubakia Yanga. Kwa ile nakupa tafsiri kwamba mchezaji ameacha legacy kwenye klabu mpaka anafikia wakati washabiki wa timu moja wanavutana, huyu aende huyu abaki, jamani. Hiyo inakupa picha ni mchezaji ambaye aliacha legacy. Kwangu mimi, kwake yeye kwenda kutimkia kucheza Singida Black Stars, naamini ni sehemu sahihi kwake, kwa sababu bado ina profile ya mashindano ya kimataifa, na yeye kwa umri wake na kwa energy alionayo, asipokuwa na majeraha anaweza akawapa kitu Singida Black Stars, kwa maana ya uwezo wake unaweza ukatumika kuisukuma Singida Black Stars kwenda mbele zaidi. Pale kwenye grupu la wachezaji wa Singida Black Stars ni ngumu kukutana na wachezaji ambao wamefanikiwa kwenye mpira wa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa Khalid Aucho. Kwa hiyo anaweza akatumika kama inspiration pia kwa wachezaji walioko Singida Black Stars. Khalid Aucho ana mengi ya kuwafundisha ama kuwa inspire, kuwatia moyo, kuwahamasisha wachezaji wa Singida Black Stars, kwa sababu wengi katika wachezaji wa Singida Black Stars hawajaweka alama kama ambayo ameweka Khalid Aucho. Imagine leo mnaweza na mchezaji ambaye ameweka alama ya kuitumikia klabu kubwa kama Yanga kwa miaka 4 ya mafanikio, akichukua mataji zaidi ya mataji matano kwa ujumla, lakini unamwangalia ni mchezaji ambaye anaacha heshima kubwa kwenye klabu, watu wanamuimba. Kwa hiyo
Hata kuondoka mpaka tuzo kapewa ya heshima.
kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji wa Singida Black Stars wanaenda kunufaika naye, lakini hata uongozi wa Singida Black Stars kuna majukumu mengi wanaweza wasiyafanye wao, akawa anayafanya Khalid Aucho, yani kuongea na wachezaji wakamsikiliza.
Yeah.
Hilo ni jukumu ambalo pengine angepewa mtu wa Singida Black Stars pale kiongozi, wachezaji angemsikiliza tu kama kiongozi, ah, boss kasema. Lakini Khalid anavyoongea wanajua tunaongea na senior player.